Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe channel hii, lakini asante kwa kwamba unaendelea kushare nasi maoni ya kwako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa JAhctive TV. Shukrani za kipekee pia kwako wewe ambaye unasema ndio kwa mara ya kwanza kabisa unaitembelea channel yetu ya JAhctive TV, basi gusa alama ya subscribe ambayo itakupa nafasi wewe uwe mwanafamilia na uwe miongoni mwa wale ambao wataendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini kubwa na la zaidi ni kuhusiana pia na mambo yanavyozidi kwenda ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ikionekana basi kikosi hicho kiendelea kufanya vizuri kweli kweli katika michuano mbalimbali ambayo tayari wameendelea kushiriki. Lakini kubwa na la zaidi ni namna ambavyo kikosi kinaendelea kuimarika chini ya kocha Juma Mgunda Pep Guardiola Mnene, mambo yakiwa ni bam bam mara baada ya kukabidhiwa kikosi hicho. Mambo yake yamekuwa ni mazuri kweli kweli, hajapoteza mchezo wowote wala kutoka sare, akifanya pia vyema katika michuano ya kimataifa ya kuweza kuivusha Simba katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Juma Mgunda ana kibarua kingine kizito kukutana na watani wake Young Africans katika mchezo ambao utachezwa Oktoba 23 Jumapili ya wiki hii katika dimba la Benjamin Mkapa. Itakuwa pia ndio kibarua chake cha kwanza katika dabi hii ya watani mara baada ya dabi iliyopita Yanga wakishinda mabao 2-1 ikiwa ni mchezo wa ngao ya jamii, lakini mchezo ambao ulionekana ni mchezo wa kufanya comeback kwa Young Africans mara baada ya kutanguliwa bao moja, wakati huo kikosi kikiwa chini ya kocha mkuu Zoran Maki Msebi ambaye alifungashiwa virago katika siku chache zilizofuata. Wakati Simba ikijiandaa basi na mchezo huo, tunaendelea kukiona kikosi kiendelea kufanya mengi zaidi, lakini kubwa ni kwa namna ambavyo basi wachezaji kadhaa wakionekana hawaonekani katika kikosi cha Simba, akiwemo beki wa klabu hiyo Mohamed Ouattara ambaye alionekana akifanya mambo mengi kweli kweli makubwa, lakini kwa sasa amekosa namba kabisa katika kikosi cha Juma Mgunda, huku mabosi wa Simba wakipanga kuongeza majembe mawili mapya dirisha dogo la usajili, lakini beki wa kati Mohamed Ouattara akihesabiwa siku kabla ya kuoneshwa mlango wa kutokea. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba Simba inataka kuleta striker mkali wa kutupia zaidi ya Moses Phiri ambaye kiasili ni kiungo mshambuliaji ili kuongeza nguvu ya timu hiyo, huku nafasi nyingine ikiwa ni beki wa pembeni, na nafasi hizo zitapatikana kwa kupunguza nyota wa kigeni akiwemo Mohamed Ouattara ambaye anataraji kuachiwa, lakini tayari walishamuondoa Dejan Djordjevic kujiondoa mwenyewe katika kikosi hicho mwishoni mwa mwezi uliopita. Kwa taarifa zinasema mabosi wa Simba wamepanga kufanya maamuzi magumu dhidi ya beki huyo aliyesajiliwa kutoka Al Hilal ya Sudan. Alisajiliwa kwa shinikizo la kocha Zoran Maki, alikuwa akitumikia timu hiyo kwa siku 67 kabla ya kwenda Al Ittihad ya nchini Misri. Mohamed Ouattara alikuwa akipata namba katika kikosi cha Zoran Maki, lakini kwa sasa imeonekana kupata namba ni ngumu mara baada ya shinikizo pia la Joash Ochieng Onyango kufuatia kutaka kuondoka klabuni hapo, lakini uongozi wa Simba ukambakisha, na sasa ujio wa Juma Mgunda katika kikosi cha Simba umehakikisha namba ya moja kwa moja ya Joash Ochieng Onyango ikionekana ni beki kombo nzuri sambamba na Enoch Inonga Baka wakikaa vizuri na kufanya lango la Simba kuwa salama katika ukuta ambao umeujenga katika backline. Sasa Mohamed Ouattara amekuwa akisalia bench tangu ujio wa kocha Juma Mgunda na hajapata nafasi ya kucheza kabisa katika kikosi kinachoanza ama kuingia basi hata katika kipindi cha pili, jambo ambalo linaonekana kuwa ligumu kwake nyota huyo ambaye basi anaonekana kushindwa kuelewa mazingira ndani ya kikosi hicho. Inaelezwa kwamba Ouattara anaweza kutemwa kwenye dirisha dogo hili la usajili na Simba kupata nafasi ya kusajili mchezaji wa kigeni kama malengo yao, na sababu ya kumtema ni kutokuridhishwa ama kushindwa kupata nafasi ya kuchezwa katika kikosi cha kwanza kama ilivyokuwa wakati wa kocha Zoran Maki. Kutokana na kushindwa kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza mbele ya Joash Ochieng Onyango na Enoch Inonga, na muda mwingine Kennedy Juma Wilson ndiye ambaye anachukua nafasi, ikiwemo atatoka Joash Onyango ama Enoch Inonga. Mabosi wanataka kutumia dirisha hilo kumuondoa nyota huyo wa kimataifa ambaye anaonekana kwa sasa hana msaada wa timu katika dirisha ambalo litafunguliwa Januari, kumpiga chini ili kuweza kuachia nafasi hiyo kwa mchezaji mwingine wa kimataifa. Awali beki huyo chini ya kocha Zoran Maki alimchomoa kikosini Joash Onyango kiasi cha Mkenya huyo kukimbilia TFF kutaka avunjiwe mkataba ili Akakipiga katika kina klabu ya Singida Big Stars, lakini kuondoka kwa kocha huyo Zoran Maki kulileta afueni kwa beki huyo, kisha Ouattara sasa kusugua bench tangu alipopata majeraha ya muda mrefu. Kwa hiyo kwa sasa inaaminika basi Simba wanahitaji kumpiga chini Mohamed Ouattara ili nafasi yake iweze kuchukuliwa na nyota mwingine wa kimataifa ambaye ataletwa katika kikosi hicho na kufanya mengi zaidi. Simba inataraji kuongeza mshambuliaji kama tulivyokuambia, lakini bado malengo ya Simba yapo kwa kuhakikisha kwamba watampata Cesar Manzoki ambaye awali alikuwa akitumikia klabu ya Vipers United, lakini kwa sasa ametumikia kunako ligi ya Uchina katika klabu moja kule, na wakati akiendelea kuitumikia klabu hile bado Simba wanaendelea kufanya naye mazungumzo ikiwa wataweza kumsajili katika dirisha la Januari ili aweze kuwasaidia basi kunako michuano ya kimataifa ikiwa ni hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, akisaidiana na Jenerali Moses Phiri ambaye ameonekana akifanya vyema kweli kweli, japo nafasi yake si ya ushambuliaji moja kwa moja, ni kiungo mshambuliaji, lakini anasimama kama mshambuliaji namba 9 na anaitendea haki namba hiyo kwa kupachika mabao katika kila mchezo. Sasa Simba wakiwa katika kutafakari basi ni nani ambaye wanaweza kuachana naye, Mohamed Ouattara ndiye anapendekezwa, lakini unaweza kutuambia maoni yako ni yapi kuhusiana na nyota wa kimataifa ambao nafikiri sasa aachwe ili nafasi yake ichukuliwe na mchezaji Cesar Manzoki pamoja na beki wa pembeni ambaye Simba wanataka kumsajili ili aweze kusaidiana na Mohamed Hussein. Maoni yako ni yapi? Tuandikie hapa. Kumbuka hii ni JAhctive TV, nasi tumekuchagua, tutakuhudumia.